Sudi wa Boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, uko bado kavu. Kila abiria stori zake, mizigo, trafiki simama, mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu.
Nasikia maumivu kwa mbali, au ndo uchungu jamani? Ah, nifikie, nimpigie kwanza rafiki yangu, nimpigie rafiki yangu nijue nafanyaje. Mungu naomba nisaidie.
Ndugu mteja, hauna salio la kutosha kupiga Tafadhali ongeza salio.
Ah, jamani, hadi salio sina. Ah, Mungu naomba nisaidie. Mungu niende hospitalini.
Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini nyingine inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Anamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama nasema tulete hata kidogo. Barabara ni baridi, akili na waka moto.
Wait kidogo, wait kidogo. Sister vipi? Eti, vipi sister? Eti. Halo. Wa Rashidi. Inakuwaje? Boda njoo chapu hapa. Uko mnangani? Ai. Oa, mwanangu.
Hiyo vipi tena hapo?
Oa, nimemkuta ameanguka hapa sielewi mwanangu. Na cheki boda anazingua.
Pata ajali au?
Hajapata ajali, unaona hali yake hii hapa mwanangu.
Kaka, si mjamzito huyu mama?
Na mjamzito ni alikuwa anatembea tu mdogo mdogo hapa anashangaa iko down hivi.
Hebu fanya kitu kimoja. Hebu tumwaishe hospitali huyu mama basi.
Hawai hospitali.
Unaweza kumbeba peke yako. Hebu weka vitu kama kuna. Mama jikaze, jikaze, jikaze.
Jikaza.
Mkalishe kiti. Eh. Hebu nishikilie mama, nishikilie kidogo.
Mshikilie, mshikilie.
Kaka, hebu chukua vitu vyake hivyo afu utakapo nyuma tumkimbize mara moja.
Poa poa.
Ah, see.
Hii hatari mwanangu, anatembeaje hivi mjamzito?
Sawa nao wanashinda kuhudhuria kliniki wakajua ataweza kujifungua ni zipi?
Yaani yao kinyama.
Hebu mshikilie vizuri.
Poa, tuondoke mwanangu. Tuondoke.
Sasa nyingine inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi yasema nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba.
Ah, mtumishi wa Mungu.
Oh, Sudi. Ah, vipi?
Vipi leo mbona kinyongo hujapata sadaka nini?
Acha tu mwanangu.
Unajua wenyewe boda boda mna matatizo nyie.
Yaani afadhali rafiki yangu nimekuta kufika hapa. Nilikuwa nawaza. Unajua sasa hivi na wiki 2 tangu jamani aninyang'anye bosi wangu aninyang'anya nani?
Ah, chuma yako ile?
Eh, mwanangu. Wiki 2 sasa hivi sina chochote, sitoki. Yaani sasa hivi mimi ni mtu wa ghetto. Yaani mimi na ghetto, ghetto la mimi. Na sasa hivi hapa ndo natoka ghetto hapa. Yaani kila na nimejaribu, unajua pata shida ndio ujue kwamba marafiki wazuri ni wapi na marafiki wenye unafiki ni wapi. Nimetafuta wanangu wote yani wananikataa. Yaani hapa sielewi, yani totally sielewi.
Wewe bwana, hebu nisikilize kwanza. Sawa?
Mm.
Mimi nitakuuliza maswali alafu nijibu kwa wepesi tu, sio kwa ubaya lakini.
Mm.
Hivi kuna siku hata moja umewahi kumuona mbuzi amejinamia kwamba anaonyesha ishara ana mawazo? Au kuna siku moja umepishana na kuku bana kwamba kuku kaonekana ana mawazo?
Kaka, yaani shida zimeumbwa kwa ajili yetu sisi binadamu.
Ila kwangu Sudi zimezidi. Zimezidi mwanangu.
Hakuna, sikiliza nikwambie.
Wewe fikiria wiki mbili wanangu na wacheki hata wanipiga na wanipa hata msaada hamna.
Unajua anaweza akacheka, ila sicheka kwa kama nakucheka. Nacheka kwa sababu ya kushangaa mpaka kufikia umri huu bado hujatambua kwamba matatizo yameumbwa kwa ajili yetu sisi binadamu.
Alafu cha ajabu sasa. Yaani nimepata hilo tatizo la kunyang'anywa pikipiki. Bado tena kuna matatizo tena. Yaani ni mfululu sasa hivi hapa mimi sielewi. Sielewi.
Bwana, cha kushauri kitu kimoja. Sawa bwana. Kwanza kabisa usilazimishe watu wakusaidie. Yaani usifanye kuwa kama msaada ni sehemu ya haki yako. Hapana kaka, ni wewe watu wakusaidia. Yaani mtu ndo amua kukusaidia, na asipokusaidia usimlaumu kwa yeye kutokusaidia. Unajua binadamu bwana, tumeambiwa hali fulani hivi kwamba unapokuwa marafiki, ndugu, jamaa, kwamba wanapokuwa na kitu usipokusaidia unahisi kama wamekuonea. Sio kweli, ni haki yao kusaidia wakipenda wao, ila asipopenda ni sawa.
Yeah.
Sasa sikiliza, ushakula kwanza siku ya leo?
Ndio maana nimesema kwamba afadhali nimekukuta uko peke yako. Hapa sielewi.
Bwana sikiliza, mimi sina cha kusaidia kikubwa, sawa? Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukataa kwa matatizo kwa nini. Sawa? Ila kama nilivyokuambia, haimaanishi kusaidia kwangu leo kwamba siku nyingine upata matatizo uone mimi nastahili kukusaidia, na nisipokusaidia uhisi kwamba nilipaswa nikusaidia. Hapana. Wewe ni rafiki yangu na ndugu yangu pia. Mimi ngoja tu nisaidie kitu kidogo hapa. Acha wewe unasikia kutosha. Chukua hiyo 10,000.
Haya, nashukuru sana.
Wewe tumia hata kwa leo kesho. Mimi ngoja nikaze kazi.
Lakini kingine mwanangu, wewe mfanyie utaratibu mwanangu, na mimi nipate hata niingie lodi tena mwanangu.
Ah, unasikia? Kuna mzee mmoja pale chini alikuwa anasema tafuta mtu wa kumkabidhi pikipiki. Sema nini? Hebu ngoja nimuulize kama hajapata mtu. Kama hajapata, mimi nitakutafutia ndugu yangu. Mimi siwezi kukataa.
Mwanangu, yani ninakoelekea mwanangu, nitaiona hii dunia chungu mwanangu.
Wewe familia yangu, mimi najua umetoka mbali.
Yaani mpaka sasa hivi hapa sielewi mwanangu.
Hamna haja wanangu. Msianze kuleta yale mambo mnaanza mbona kujinyonga eti kisa mapenzi ah.
Ah mwanangu, bora
Eti matatizo kidogo unaanza kujinyonga. Hebu acheni bana mambo. Wewe kaza, wewe si mtoto wa kiume. Lijali kabisa.
mwanangu, matatizo haya nimejaribu wiki mbili mwanangu.
Kaza babu, kaza. Kaza, ndio maana nakwambia kaza.
Hata hivyo nimejitahidi sana.
Hebu jitahidi hapo nalialia kijana.
Yaani shida tu.
Ah, unatia huruma sana wewe.
Hata hivyo nashukuru sana nikapata chochote.
Oh, haina noma kaka, sitaonana.
Haina noma mwanangu.
Mimi niko hapa.
Sasa fanya hivyo.
Fresh, fresh, fresh kaka.
Fanya hivyo mwanangu.
Kitokea nimepata na kuzingatia.
Haina noma.
Poa poa.
Utanitafuta basi. Na mimi hapa sitoki.
Fresh kaka.
Yaani kutoka toka hapa. Nikitoka hapa naenda ghetto.
Ah, mshaishiwaga mkono na pole sana nyewe.
Angu hizi shida changamoto hizi mwanangu.
Ah, madu.
Ndio umeanza kuniskatia tena mwanangu.
Ah, I say. Ah, bana si tupo.
Ah poa.
Sawa sawa.
Sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama jua.
Mambo yanaendaje? Sasa unasikia? Hai, si yani hapa nipo unga na kipengele kinoma yani. Mambo hayajakaa kabisa yani. Eh. Yaani haitakiwi kabisa tuongee kwenye simu. Takiwa tuongee live bro. Wewe ndo mtu pekee ambaye unatakiwa unisaidie. Unakuja? Basi hamna shida. Nakusikilizia tu hapa geto. Haya poa.
Unaona kaka?
Na.
Kwa swala la kutafuta wewe, usilichukulie hivyo unavyolichukulia. Kaka, kama unaweza kumsaidia, sio leo tu, hata kesho, mpaka siku zote ambazo utakuwa unaweza kumsaidia, wewe msaidie.
Yaani kaka huyu dogo ashafanya mimi nikipiga uchumi kidogo tu shida kwangu. Vocha mara bando kaka mablaza tupo wangapi? Si mablaza tupo wengi unaokoa blaza. Kila siku mimi tu blaza. Ah mwanangu, jitoa toa mwanangu utakufa maskini.
Na sikiliza, sikiliza sana, nataka nikupe mfano mmoja.
Ehe.
Saidi yule unamjua yule dogo ambaye alikuwa anapaki naye hapa kijiweni, sawa?
Inampata zaidi inampata.
Saidi bwana, brother yake inasemekana na pesa nyingi sana. Sawa? Anazo pesa, nikisema pesa anazo pesa kweli. Sababu watu angalia ni uwekezaji wake aliofanya, kujenga majumba mengi sana pale kijijini kwao.
Sahihi.
Kaka, brother yake yule pale licha ya kuwa na fedha hizo, hakuna kitu anamsaidia Saidi. Kama unavyoona mwisho wa siku huyu amenyang'anywa pikipiki mpaka sasa hivi analandalanda mtaani. Sawa? Sasa unachokifanya wewe ndio kama hicho kitu kwamba huenda wewe unaona kwa kuna pesa, lakini hizo pesa kwa hapatiwi. Kaka, wewe unachoamini katika haya maisha kaka. Kwanza kila mmoja aliyefanikiwa lazima tu kuna backup ya mtu alipata. Umeona? Ukisikia mtu amekuwa tajiri kama kupewa mtaji, basi alipewa hata mawazo. Yaani hakuna mtu atafanya vitu kwa upweke upweke. Yaani wewe unahitaji kusaidia wenzako, lakini pia na wao wanahitaji kusaidia wewe. Yaani unaweza kumwona mtu hana pesa ndio. Ukasema mtu hana cha kunisaidia. Ila mwanangu niamini mimi ninachokwambia, utahitaji hata nguvu yake huyo ambaye hana pesa, au utahitaji hata mawazo yake kufanikisha nini? Mawazo yako makubwa licha ya kuwa na pesa zako, kuna mambo utakwama kaka. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja, tusaidiane, yaani sisi kwa sisi, tusitupane mikono.
Au mambo ya kana unamsaidia mtu ambaye unamfahamu peke yake, hapana, sio sawa. Mwisho, unapofunga kutenda wema kwa wenzako, je, na wewe uko tayari wema watu ufunge maishani mwako kwamba sasa hivi Sami kila kitu jifanyie wewe kama utaweza?
Sahihi. Ngumu.
Haiwezekani.
Sahihi.
Kaka, mimi nikushauri kitu kimoja. Unajua maisha bana, maisha yetu ni mafupi sana hapa duniani, hususan karne hizi tunazoelekea.
Sahihi.
Kaka, tenda wema kadri uwezavyo. Yaani hakuna akiba nzuri unajiwekea kwa Mwenyezi Mungu kama kutenda wema. Unajua kuna muda tunaomba hata maombi kwa Mwenyezi Mungu hayafiki kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe. Kaka, kuwa mwaminifu kwa Mungu, sio kwenda kanisani kila siku. Sio kutembea umeshikilia Bible mkononi kila siku. Kaka, wewe jali yatima, jali wajane, jali wazee. Hiyo ni ibada moja kubwa sana ambayo itakufungulia milango ya nini? Ya mafanikio yako. Sio kwa unayemfahamu tu, sio kwa wewe unayemfahamu. Hata kama mtu mfahamu jirani mkutana naye kaka, kama atahitaji msaada wako, halafu huo msaada ukawa chini ya uwezo wako, kaka wewe mpe msaada huo. Pale umejijengea akiba, haiwezi kuoza kamwe. Na kuahidi kama ujengea kaburini, basi Mungu atarudisha kama fadhila, kama baraka kwako wewe au kwa kizazi chako.
Kaka umeongea point. Yaani mwanangu, wewe umeongea point mwanangu.
Bila kushangaa.
Wewe kidogo mwenyewe ni filamu ya kumsaidia.
Wewe msaidie huyo.
Sababu unajua yaani kitu atoa. Kwa hiyo unajua kitu ambacho nimekinoti. Wewe anaendelea kidogo yaani nisiweke mazingira kwake sina mpa hela.
Mtafutie mfumo, apate naye pesa.
Mtafutie njia. Kaka umeongea point. Yaani kaka nikadamani mwanangu wewe.
Sasa
Ndio maana ukubali.
Sasa kaka, mwisho wa mwezi huu kabla hujaisha mwezi, basi mimi na wewe tuchange kidogo kidogo kilicho nacho hichi hichi, tukapate watoto yatima. Kaka, wale watu wamezaliwa na wazazi wao, walikuwa na wazazi kama mimi leo tuko na wazazi. Umeona bwana? Wengine wametelekezwa na wazazi wao. Kwa hiyo cha kufanya kitu kimoja, watu wa kuwasaidia hawatoki mbinguni, ni sisi wenyewe ambao ndio jamii. Tujichange kidogo chetu tuwapelekee wale watoto wafurahie na wenyewe maisha, japokuwa hatuwezi kukidhi mahitaji yao yote, ila angalau basi sehemu yao kidogo tuweze kuwasaidia tulicho nacho.
Sudi asema nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama jua.
Wewe unaenda tena, mimi ndo nimefika kwako.
Mwanangu, nilikuwa nakusikilizia sana. Sasa unasikia kaka, kumbe fika nimekupanga mwanangu, nisaidie 50 hiyo.
Kaka, masuala ya hela tena sasa hizi.
Mwanangu, ndugu yangu mimi nina shida.
Kaka sikiliza. Mimi najua kuna shida. Na nikisema nikusikilize, najua nitacheza hadi nje ya bajeti yangu. Kaka, mimi kama utakuwa na changamoto nyingine, kwa hiyo utanipigia kwa leo swala la pesa. Kaka utanisamehe.
Sasa kaka, mpaka mimi nakuita wewe mwanangu, wewe ndio mtu pekee ambaye nitakiwa unisaidie mwanangu.
Wallahi.
Oya mzee Sudi mwanangu, mimi nina shida mwanangu, maza naumwa. Kaka, kama nilivyokueleza, maisha yangu mwenyewe unayajua. Pale nyumbani tumebaki hao watatu tu. Sisi mama yetu ndo anapambana kwa ajili yetu. Sasa hizi dakika za mwisho hizi tumpoteze kisa 50,000. Nimehangaika, wewe mwenyewe unajua sina ndugu, nimehangaika. Wewe ndo ndugu yangu wa mwisho aisee. Nifanyie hivyo huo msaada.
Basi. Kaka, kwanza naomba niwe radhi. Kaka, sikujua kama ni mama ndo anaumwa.
Hakuna shida.
Na kama sehemu ya kuomba radhi, basi mimi nitakupatia hicho kiasi, lakini pia sitohitaji unirudishie. Itakuwa kama sehemu ya msamaha wangu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kaka, mimi nimepoteza mama yangu kwa uzembe huo kaka, kukosa pesa kidogo tu. Nina ndugu, nina marafiki, lakini hawakuweza kunisaidia. Damu ya mama yako sijui kanililia mimi na wewe pia. Kwa kisa kitu kidogo tu ambacho mimi naweza kukusaidia.
Nashukuru.
Kaka, hii pesa nakupatia.
Nashukuru sana. Kwa kweli kwa naona kabisa sina msaada kabisa.
Kaka, hichi hapa. Kwa niwie radhi kaka, kwa namna nilivyokuwa nikataa.
Nashukuru sana.
Sikufahamu kama ni mama. Mama yako ndo mama yangu kaka.
Nashukuru sana. Ni kweli kaka. Yaani nipatie wiki moja nitakuwa nashukuru kaka.
Wewe hebu wahi kwanza hospitali kamzingatie mama. Mimi baadaye tarudi. Kaka, hii hela sio tajiri nirudishie. Nimekupatia kaka. Usijali. Yaani mimi najua kabisa kwamba ni sehemu ya maisha. Matatizo umeumbiwa, mimi nimeumbiwa. Leo ni wewe, kesho ni mimi kaka. Kwa hiyo mpaitie mama pole.
Nashukuru.
Haina noma kaka.
Asante sana.
Pamoja.
Hey, hello. Safi, nakuaje mwanangu? Fresh. Ah, unamuuliza yule sister ambaye tulimpeleka hospitali hapa. Da mwanangu huwezi amini. Yaani kama ule muda sio kuja wewe basi sasa tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa. Sasa tumefika kule daktari akawa amemfanyia vipimo, nimempokea. Akasema kama angechelewa kama dakika 30 tu hivi tulikuwa tunampoteza yeye pamoja na mtoto. Kwa hivyo mwanangu, umekuwa maisha hivi hivi kimasiala masiala. Na hapa kwenyewe kuna muda amenicheki akawa anakuulizia anataka kukushukuru. Ya, unaweza pia ukaenda ukamuona pale hospitali maana pia Ya, kama sehemu ya shukrani. Poa sasa mwanangu. Sasa unasikia? Kuna mchongo mmoja sasa mmoja pia alikuwa anahitaji ukambebe. Uko around? Haina noma, kama uko mbali haina shida jamaa wangu. Poa. Ah, hii dunia ina watu bwana. Kwenye hii dunia kuna watu na viatu. Lakini huyu bwana ni mtu. Mungu aendelee kutuwekea watu kama hawa kwa sababu
Sudi wa boda.
Naamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama nasema tuletee hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea. Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number. Anakumbuka uso, lakini anayemlipa hamjui jina. Anajua tu safari, hasiki story. Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza scene nyingine inakuja, ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi asema nitavuka tulo, hata kama.